Masia alitabiriwa na manabii ya kwamba atatokea.
Yes, thank you so much. Thank you, thank you for who are watching right now. It's your time. It's the right time and the perfect moment. I want to invite you to AMKENI VIJANA Show for wherever you're coming from, wherever race you are, wherever religion you are. This is a Christian show. We welcome everyone, everybody. Even if you are not saved, we love you and Jesus loves you. I welcome you to AMKENI VIJANA Show. Today is Saturday, the 5th of January, the first 5 days of the week, of the month, of the year. Remember that. So I want to welcome you. Invite your friends. Today we are going to talk about goals. Goals. We are going to talk about goals. And why are we talking about goals? In the beginning of the year, which everyone should have a goal. If you want to be succeed, if you want to achieve something, you have to have a goal. That goal will keep you going, keep you moving, will motivate you for whatever reason, whatever you feel like you want to give up. Come on, guys, it's the beginning of the year. You have to have a goal. We love you, and I thank God for you. Wewe ambaye unaniangalia popote pale ulipo, namshukuru Mungu sana sana kwa sababu yako. Karibu sana kwenye kipindi cha AMKENI VIJANA. My name is Christina Bahombwa. Welcome. Yes, we are going to start our show. Asante sana wewe ambaye umejiunga nami, nakushukuru sana. Thank you for watching. Thank you for sitting down just to spend this time with me. Happy New Year, Happy New Year to you. It's a new year, it's 2019. First of all, nataka kumshukuru Mungu sana kwa kutulinda, kwa kunilinda, kwa kukulinda wewe na muda kama huu unaangalia hii show. Namshukuru Mungu sana kwa uzima, namshukuru Mungu kwa mwaka mpya ambao ametupa tena. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya kipindi cha AMKENI VIJANA. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya ET Production ambayo inafanya mambo yote haya kwenda hewani. Mungu ni mwema, na namshukuru Mungu pia kwa uzima ambao amenipa kuona mwaka 2019. It's not easy, it wasn't easy, but God made it possible. God made a way for you to be alive today. We have every reason to be thankful for. Tunamshukuru Mungu sana. Happy New Year to you. Happy New Year from AMKENI VIJANA Show. Happy New Year to you. Thank you, thank you so much. Napenda kuwashukuru pia wote ambao wamekuwa wakiangalia AMKENI VIJANA. It has been a long holiday. We had a lot going on over the holiday. We didn't have time to come on during December. But God was faithful, and He's still, and He will going to be faithful. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kipindi chetu kinaendelea. Kinaendelea kila siku, kila Ijumamosi mbili za mwezi. Ijumamosi ya kwanza na Ijumamosi ya tatu ya mwezi. Saa 6 mchana at 12 p.m. Eastern Standard Time. Our show is on. So please, please tune in every Saturday, 3 weeks of the month. First Saturday and third Saturday. Please stay tuned. And as always, this show is a Christian show. We want to talk to all the youth that are out there, whether you are saved or you are not. We are here for you.
We are here to encourage each other because on this journey, we really need each other. And today we are going to talk about goals. Let's go straight to my topic today. It's about goals. What is a goal? Ama malengo. Malengo ni nini? Why do we need goals? Why do we need malengo? Kwa nini tunahitaji malengo kwenye maisha yetu? Na leo nataka kushare na wewe just a portion that I know about goals. I know kuna mtu hapo nje ambaye anajua zaidi kuhusu goals, lakini nimetaka kufungua mwaka huu kwenye hii show nikiwa peke yangu. Ninataka kuongea na wewe ambaye unaniangalia ili tuwe kwenye page moja, tuwe on the same page as we are kicking off this year. Kwa hiyo tunaongelea kuhusu malengo, na malengo ni kitu muhimu sana sana kwenye maisha yetu, kwa sababu kama hatuna malengo, our life is worthless. Lakini tukiwa tuna malengo, tunajua tunapokwenda, tunajua tunapotoka, tunajua what we have achieved, ambavyo hatujapata, vyote tunajua. Na tukienda straight kwenye point, malengo ni wazo ambalo unakuwa nalo kwa ajili ya maisha ya baadaye. Malengo ni wazo ambalo unakuwa nalo kwa ajili ya maisha ya baadaye, na pia unajitoa ili kufanikisha kile ambacho hilo wazo ulilo nalo kwa ajili ya maisha ya baadaye. Or in other words, a goal is an idea of the future, of a desired result that a person plan and commits to achieve it. So remember, it's a desired result. You desire that result, and a person plan and commit to achieve. You have to plan and you have to commit. Ukipanga kitu lazima ujitoe kwa hicho kitu ili kifanikiwe. Na tunapoanza huu mwaka, kwa vijana wenzangu ambao mnaniangalia sasa hivi, nataka kuwatia moyo kwamba inabidi tuwe na malengo. Yale malengo yatatusaidia katika kujua ni nini tunafanya, ni wapi tunaenda na tumefikia wapi. Kwa sababu ukiwa na malengo unakuwa na vitu unapanga, okay, inabidi nifanye hichi, inabidi nifanye hichi ili nipate lile lengo langu. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunahitaji kuwa na malengo kwavyo, which those things inaweza kuwa masomo, mafanikio ya financial, family relationships, mahusiano yako wewe na Mungu. Hivyo ni vitu vyote lazima uwe na malengo, kwa sababu tumezoea kuishi kama unaamka asubuhi, hata hujui siku yako inaendaje, mwezi wako hujui unaendaje, mwaka hujui unaendaje. Na muda mwingine pia tunapanga mengi sana kuhusu our flesh, tunamsahau Mungu, tunasahau maisha yetu ya kiroho, ambayo pia lazima tuwe na malengo kwamba okay, Mungu uliniumba maisha ya kiroho, nimefika hapa na my desire for you is this and this. Malengo yangu kwako wewe Mungu ni hiki na hiki na hiki. Na hicho kinaleta utukufu pia mbele za Mungu, kwa sababu ambacho tutakumbuka pia, wherever we have, whatever tangible things we have, vitu ambavyo tunaweza kuvishika vinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo inakuwa vizuri pia hata kwa malengo yako unaanzia katika ulimwengu wa roho, kwamba okay, Mungu, najua uliniumba, niko duniani kwa sasa, malengo yangu ni kwamba kwanza niwe na mahusiano mazuri na wewe. Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, hata ukipanga vitu vya kimwili vina flow bila shida, kwa sababu mahusiano yako na Mungu yako vizuri. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka ambao inabidi tuangalie sana malengo tuliyoyapanga. Labda wewe uko pale umeshapanga malengo yako ya mwaka mzima, na hicho ni kitu kizuri sana, lakini let's go back to our goals. Tumeweka kitu chochote kumuhusu Mungu? Tumeweka kitu chochote ambacho nasema okay God, I need this, this, this and that. But ni kitu gani ambacho tumeweka kwamba Mungu, mimi nitaenda kufanyia hichi on our goal plans? So when we are making those goals, we have to remember that God needs something from us. Kuna kitu ambacho inabidi mwambie Mungu, okay, haya ndo, hii ndo mipango yangu hiyo mwaka mzima, Sasa mimi nimeamua hichi ndicho nitakachokufanyia wewe Mungu. Kwa sababu tukifanya hivyo, ninaamini kwamba Mungu lazima afanye kitu kwenye maisha yetu. Again, malengo ni kitu ambacho umekipanga kwa ajili ya maisha ya baadaye. Na kumbuka, lazima ujicommit, lazima ujitolee kwenye hayo malengo kufanikiwa. Unaweza kuwa pale unajiuliza, kwa nini nahitaji malengo? Why do I need goals? What for? Ninaishi, I know my life, my timetable is set. I know what to do. My schedule is set for the whole year. Some of us, we have our schedule set for the whole year. Some of us, we have for a whole month. We know what we are doing this month. We know what we are doing next month. That's great. Some of you hata haujui, ama mimi naweza kuwa hata sijui nataka nini, hata mwaka huu nimepanga nini sijui. Tuko hapa kwenye hichi kipindi kusaidiana. Wewe ambaye unajua uendelee kutujulisha, wewe ambaye haujui tuko hapa kukujulisha yale ambayo hujui. Sababu ya kuwa na malengo, setting goals gives you a long time vision and a short time motivation. Ukiweka malengo yanakupatia maono ya muda mrefu na yanakupatia pia motivation, yani yanakupa nguvu kama ya kukusukuma kwa ule muda mfupi, kwa sababu unaweza kupanga malengo ya muda mrefu, labda baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, baada ya miaka 2, lakini during those time, huo muda saa kufika ile miaka 5 ule unahitaji kuwa na vitu ambavyo vinakutia moyo, motivation, vitu ambavyo vinakusaidia ili uendelee ku push it on, kuendelea kuyafikia yale malengo yako. Kwa hiyo unapopanga malengo, you need motivation, kitu ambacho kitakusukuma ili ufikie kule ambako unakwenda. Kwa sababu goals ni kitu ambacho there is a long time goal and a short time goal. Long time goal ni kitu ambacho umepanga ba miaka 5, miaka 10, miaka 4. That's a long time goal. Short time goal is for month, labda baada ya miezi 2, miezi 3. Kwa hiyo in order to get to that long term goal, you need a short time goal, short time motivation ambayo itakuwa inakumotivate, inakuwa inakutia moyo kufikia kule ambako unaenda. Tunapopanga malengo pia tunahitaji malengo kwa sababu ya kutupa mwongozo kwa maisha. When we have goals, we have a direction. We have something to look unto. Kwamba okay, unaamka kila siku unaenda kazini. Lakini naenda kazini, okay, kwa nini? Kwa hiyo hiyo lengo inakupa direction ya maisha. Okay, naenda kazini ili baada ya miezi 4 ni save pesa yangu nifanye 1 2 3. Ama naenda kanisani nasoma Biblia ili baada ya miezi 4, miaka 2 nijue nini Mungu ameweka kwenye Biblia, nini Mungu ananifundisha. Namtumikia Mungu ili mwisho nirithi uzima wa milele. Naishi maisha yanayompendeza Mungu ili mwisho nifike mbinguni. That's the direction of life. So why do we need goals? We need goals because of direction of life.
English.
So we need goals because of direction of life. When we have direction, we know where we are going. If you are driving around in a city that you don't know and you don't have a GPS, trust me, you will keep on driving and you're not getting nowhere. But if you are driving and you have a direction, you have GPS, you know where you are going. Maybe that place will take you 30 minutes or 1 hour or 2 hours. You'll get there at exact time. But if you don't have direction, you can spend a whole day and you'll never get where you're going. So we need goals because of directions. In life, we all need directions, because if you don't have a direction, you will not achieve anything. We need goals because of directions.
Again, goals help us to focus on what we are heading at. Malengo yanatusaidia kuwa makini na to be consistent, to focus. Unajua, okay, hichi ndio ninataka, haya ndio malengo yangu. For now, sitaangalia pembeni, sitaangalia kushoto wala kulia, na focus kwenda mbele. Now, why are you focusing? Because you have goals. If you don't have a goal, it's really hard to focus. Trust me. Because you don't even know where you're going. You don't even know where you're heading at. But if you have a goal, you will focus because you know exactly what you want. You know exactly where you are heading at. And the goal is also help us to organize our time. Tukiwa na malengo, tunajua jinsi ya kupanga muda wetu. Leo nifanye nini ambacho kitafikisha kwenye malengo yangu? Mwezi ujao nifanye nini ambacho kitanifikisha kwenye malengo yangu? When you have goals, you will organize your time. It's really helpful. Kwa sababu you can have a goal and if you don't organize your time, you will not achieve that goal. Kwa hiyo tunapoendelea kuwa malengo yetu yanatusaidia kutumia muda kwa wakati unaofaa. Kwa sababu muda ni kila kitu. God gave us 12 months, 24 hours per day, 7 hours, 7 days per week, 31 to 30 days per month. Alikuwa na sababu. Kwa hiyo kila dakika ambayo Mungu ametupa ana sababu yake. Na tukiwa na malengo tutapata sababu ya mwaka, sababu ya mwezi, sababu ya wiki, sababu ya siku, sababu ya saa, sababu ya dakika. Kwa hiyo nakutia moyo kijana unayeniangalia, kuwa na malengo, kwa sababu malengo yatakusaidia kwenye vitu vingi sana. Sana sana. Na tunapoanza mwaka huu, leo ni siku ya 5 ya mwaka, haujachelewa. Have that goals. Panga malengo yako. Jua nini utafanya mwaka huu, ni nini unataka ku achieve in this year. It's the beginning of the year. It's January 2019. You are not late. You are still on time. You are still on a good track. Just keep track. Put your goals down and know why you need those goals. I said the first thing you need the goals. The goals helps you for the long-term vision and the short-term motivation. It also gives you direction of life. The goals helps you with focus of life. Also, it helps you to organize your time. What happens when we don't have a goals? Tukiwa hatuna goals ama tukiwa hatuna malengo, tunakuwa naishi maisha ambayo hayana mafanikio. Kwa sababu kama hauna malengo ni ngumu sana kufanikiwa. It's almost impossible. Kwa sababu haujui umepanga nini. Umeamka asubuhi unaenda kazini, unaweza kuwa unalipwa, you can get the paycheck but you can just use it because you don't know, you don't have a plan, you don't have a goal for the money. You just end up, you pay the rent because you are required to pay the rent. You meet those basic needs because you are required to. But moving forward or achievement over your life is going to be very, very hard. Even in spiritual life. When we come in the spiritual life, kama hauna malengo, umemfuata Mungu, ndio umemkubali Yesu, now unaenda kanisani, unafanya kila kitu, lakini kwenye akili yako hauna malengo kwamba okay, nimemjua Mungu, ninaenda kanisani, then what? Utakuwa ni yule Mkristo wa kawaida. Na ndio maana tunakujaga kuwa Wakristo wa kawaida kwa sababu hatuna malengo kwenye Ukristo wetu. Ukiwa na malengo huwezi kuwa Mkristo kawaida, kwa sababu unajijua we ni nani, unajua nini unataka, you know what you're doing, you know where you're heading, you know why you're going to church, you know why you're serving God. So it's impossible to be a normal Christian when you have goals. Ukiwa na goal, unajua okay, mimi ni Mkristo, this is what I required, this is what I have to do as a Christian, this is what God require me to do.
Because you have the plan. Umeweka malengo. Kwa hiyo usipokuwa na malengo, maisha yako yanakuwa hayana direction. Unakuwa huna mwongozo. Unakuwa unaenda tu. Mwaka wa kwanza unapita, mwaka wa pili unapita, unaenda tu. And eventually you end up going with the flow. Kwamba hey, leo watu wameenda huku, unaenda kwa sababu hauna malengo. Oh, leo watu wamefanya hivi, unafanya kwa sababu hauna malengo. Lakini ukiwa na malengo utakuwa una focus. Kwa hiyo without goals you will live a life with no direction, a life of going with multitude because you don't have a goal. You live a life of pleasing everybody because you don't have a goal. You live a life of focusing of other people instead of focusing on you. Utaanza kuangalia fulani amefanya nini na mimi nifanye vile, kwa nini amefanya hivi na kwa nini mimi hivi, kwa sababu hauna malengo. Ukiwa na malengo hautaangalia nani amefanya nini. It's okay kuangalia mtu kwa sababu sometimes watu waliokuzunguka wanakupa nguvu, ama watu walio mbele yako wanakutia nguvu kwa kufuata kile ambacho unataka. Lakini ukikosa malengo utakuwa unaangalia kila kitu ambacho hutaki kuangalia. Utakuwa unaenda kila mwelekeo ambao hautakiwi kuelekea. Lakini ukiwa na malengo, let's say umepanga, okay, mwaka huu nataka nipate gari. Guess what? Utakuwa unaangalia wale watu ambao wana magari, unawauliza maswali, wanakuelekeza kwa sababu unajua ulichopanga. Lakini kama hujui, wewe unataka gari lakini utakuwa unaangalia watu ambao wanajenga manyumba, watu ambao wanaenda shule, unakuwa unachanganyikiwa. You get confused, you don't know what to do kwa sababu hauna malengo. Kwa hiyo ukiwa hauna malengo, una lose direction, you'll be confused, you'll go with multitude. Kwa sababu utakuwa unafuata flow and you have a highest percent of being influenced. Kwa sababu unafuata tu flow inavyoenda, unaenda nayo. Kwa hiyo malengo ni kitu cha muhimu sana sana kwenye maisha ya mwanadamu sana. We kijana ambao uko hapo. Kitu kingine ambacho vijana wengi tunapitia, tunajionaga, oh, mi bado ni mdogo, acha niishi zangu tu, malengo kitu gani? I don't need goals, I'm still young. There's a time where I'll need goals, when maybe when I have kids, I have a good job and blah blah, I'll have goals. No, that is wrong. Right now with your age is the right time to have goals. Because if you have goals, trust me, after 5 years from now, you'll be proud of yourself because you have goals. In your young age, plan the goals according to your young age, according to your ability. Hiyo hiyo huo huo umri ambao unao, panga for you, sababu kila mtu, you have your own territory, you have your own, una ile, surrounding yako, maisha yako, kwamba this is me, this is my territory. Kwa miaka yako, kwa ulicho nacho, kwa uwezo wako wa kipesa, pia kwa your spiritual growth, you have your territory, kwamba sababu we are all different, trust me, hatuko sawa sawa kwenye maisha ya kawaida mpaka maisha ya kiroho, we are different. Kwa hiyo kwa ule utofauti tulionao, do something for your situation. Kwa huo utofauti, fanya kitu kwa hiyo hali yako ulionayo. Kuna mtu ambaye ana mipango ya millions dollars. Kuna mwingine ana mipango tu ya dola 1,000, $1,000. Mwingine ana mipango ya 200,000. Mwingine ana mipango ya dola 4, mwingine ana mipango ya dola 100. That's where you are. Now, wherever you have, it's perfect. Kwa sababu you can start from there. Kwa hiyo do not be ever deceived kwamba you are young or you are, wewe ni maskini, ama wherever you are, nchi yoyote ambao ulipo, usidanganywe. Mungu amekuweka hapo kwa sababu, and the reason of God to put you there, anajua kwa nini na kwa muda gani. Kwa hiyo mahali popote ulipo, kuwa na mpango, have a plan, have a goal kwa maisha yako ulionayo. Panga kitu ambacho hicho hicho kitu Mungu ataenda kukugusa.
Kwa sababu Mungu, Biblia pia inaheshimu the humble beginning, mwanzo mdogo. Siku zote huwa kuna mwanzo ambao ni mdogo. Kila siku sisi wote tumekuwa sasa hivi, but remember one day I was a tiny tiny baby, mdogo sana. The first day I was born I was really really tiny. Na ukumbuke kwamba wewe ulivyo hivyo, ulizaliwa ulikuwa mdogo sana. I remember the other day my nephew was asking me, "Auntie, was I young like Joanna? Was I that tiny, that small?" I was like, "Yeah." Kwa sababu ukikua kuna muda unajiona kama vile haukuwa mtoto. Lakini kumbuka there is a day ambao ulikuwa very small, mtoto sana. Kwa hiyo kwa hali yote ambayo unayo, hata kama ni ndogo kiasi gani, God knows you and you are going somewhere. Kwa hiyo hichi kipindi ni kukutia moyo kwamba do not despise the humble beginning. Chochote ulicho nacho, popote ulipo, goals ni muhimu sana. Malengo ni kitu cha muhimu kwenye maisha yetu. Ukiwa na malengo utafanikiwa maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. We kijana ambao unaniangalia, ukiwa na malengo utafanikiwa. But if you don't have goals, trust me, you will grow up being in adulthood, being a grown up and regret. You don't have to regret. You have a time. You have this time to use it. Kila kitu ambacho unacho, Mungu ndo ameweka mikononi mwako. Na nguvu, the power of richness, prosperity, success is in our hands. Ukiamua leo kwamba nitakuwa naomba kila siku Mungu anisaidie, trust me, Mungu atakusaidia. Ukisema mimi naenda kutembea, natembelea huu mwongozo ili nifanikiwe, trust me, utafanikiwa. It's always take your decision and commitment. Lazima uamue na ujicommit ili ufanikiwe. Malengo ni kitu muhimu sana sana kwenye maisha. Leo nimeamua kuongelea malengo kwa sababu leo ni siku ya 5 ya mwaka 2019. Ni siku nzuri sana ambayo unaweza kuweka malengo yako. Bado hatujamaliza mwezi bado. It's a January, a born month, a new month, a new year's month ambayo lazima tuwe na malengo. Na ndio maana nimependa nije niongee na wewe kuhusu malengo. Uwe na malengo kwa sababu tunapokwenda ukiwa na malengo utafika mbali. Remember to share this video with your friends. Again, my name is Christina Baombwa. Endelea kuangalia vipindi vyetu vya Amkeni Vijana ambavyo vinakujia every first Saturday of the month and the third Saturday of the month. We always have visitors. Sometimes I'll be by myself, but I appreciate you for watching this show. For the coming show, I'll be having visitors in the studio. And if you're a visitor, you want to come to my show, just shoot me a text message or follow me on this Amkeni Vijana show. Shoot me a text message on Emmanuel Tambwe's account, Messenger. Text me if you need anything, advice, you need to advise me or you need advice from me. Please feel free, feel free. This is Amkeni Vijana show. Our goal is to speak with young people everywhere in this world. Kuongea na vijana, Amkeni Vijana, kuamsha vijana, tusilale kwa sababu Mungu ametupa nguvu ili kumtumikia. We have this opportunity ili tuitumie ipasavyo, tuwe tuna malengo. We have to know what we are doing. We have to know where we are heading at. Kwa hiyo today is a very short show, but I'm believing with all of my heart that you are blessed. Na namshukuru Mungu kwa kugusa moyo wako. Asante sana kwa kuniangalia, nakushukuru sana na kukaribisha tena wiki ya mwisho ya mwezi huu, mwezi wa kwanza, ambayo itakuwa ni tarehe, let me double check my calendar. Wiki ya mwisho itakuwa ni tarehe 26, ambayo itakuwa ni Saturday saa 6 kamili mchana, 12 p.m. Eastern Standard Time. Thank you so much for watching. It's a very short show. It's January. I know we have a lot to do. People are running up and down. School is starting.
Parents are trying to figure out, and it's a weekend. Watu wanajaribu kuweka vitu pamoja kuanza wiki, sababu wiki ijayo shule zinafunguliwa. Sitaki kuweka muda mrefu sana, lakini nimetaka tu nikuachie kitu kidogo kwamba malengo ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako. Sana sana sana. Uwe na malengo, weka malengo yako kwenye kitabu. Kuna watu wanapenda kuandika, andika kwenye kitabu, andika kwenye kalenda, popote ambacho unaona inakutia nguvu, ambapo utakumbuka. Ili ikifika December, you will go back and look up your goals and you're like, okay, I achieved this. I'm at the long-term goal for 5 years or more than 1 year. You say, okay, I planned this goal and this is where I'm heading, and my achievement for this goal is here. At least 50% or maybe 20%, 30% of the goal, I'm going towards my goal. You have a goal because at the beginning of the year, you need a goal. Asante sana kwa kuniangalia. Again, my name is Christina Bahombwa. Thank you for watching. I'll see you next time. And sorry, my show will be up again on the 19th. 19th of this month is the third week of January. Kwa hiyo, karibu sana. Please don't forget to join me on the 19th of January. It will be on Saturday at 12 p.m. I'll have a visitor in the studio and looking forward for a new year. I just want to encourage you that this year, for me, it's a life-changing year. You have your own theme for this year. Kila mtu kuna kitu naita kwa ajili ya mwaka. Kwamba huu ni mwaka wa mafanikio, huu ni mwaka wa kuongezeka, huu ni mwaka, whatever the theme you will put on your year. But this year is a life-changing year for me. It might be for you. If you're going to agree with me, let's keep on praying. Let's keep on serving God. Let's keep on pushing on our goals. Na Mungu ni mwaminifu sana. I wish you the best, the best for this year. Mungu akubariki. Mungu akuonekanie kwa kila malengo ambayo umeandika. Every goal that you have planned, I'm praying that God will be at the midst of that goal. Keep on watching AMKENI Vijana Show. It's a show that it's a life-changing as well. I believe with all of my heart that this show, this year, it's a life-changing. So please share with friends, invite people, share this video. I thank you and may God bless you. Thank you for spending time with me. Bye-bye.